Kuna kitu natamani nikushirikishe hapa rafiki yangu na ndugu yangu. Nataka nikushirikishe kitu kinachoitwa uungu. Petro wa pili 1:3 inazungumza juu ya uungu. Uungu maana yake nini? Uungu maana yake ni nguvu za Mungu au ni nguvu za kimungu zilizo ndani ya nafsi yake Mungu. Sasa nguvu hizi za Mungu zilizo ndani ya nafsi ya Mungu zinapogawanyika ndio zinaitwa vipawa. Kwa vipawa ni matokeo ya nguvu za Mungu zilizogawanyika. Na nguvu za Mungu hizi zinagawanyika katika maeneo manne. Eneo la kwanza inaitwa hekima, eneo la pili ni ufahamu, eneo la tatu ni uweza, na eneo la nne ni akili. Lakini vipawa vinapotenda kazi vinatupa kitu kinaitwa upako. Kwa hiyo upako ni matokeo ya utendaji kazi wa vipawa.